Hawanielewi, yoyoyo, hawanielewi. Wanadamu hawanielewi, yoyoyo, hawanielewi. Dunia iko bize, hainielewi, yoyoyo, hawanielewi. Dunia ina chati, hainielewi, yoyoyo, hawanielewi. Nimejitahidi, hawanielewi, walimwengu hawanielewi. Nimejaribu, hawanielewi, wanadamu hawanielewi. Mama, mama, mama. Naona wajitutumua.
Wow, wow, wow. Safi sana, inapendeza kwelikweli. Komando wa Yesu tayari yuko mahali hapa kwa ajili ya mazungumzo mafupi yenye tija kwa uzuri sana. Karibu sana Komando.
Asante kaka, nashukuru.
Nikupongeze kwanza kwa huduma nzuri, lakini pia nikupongeze kwa sababu kila inapoitolewa huchoki, unaendelea.
Ya, Mungu ni mwema, nashukuru kwa hilo.
Kuna waimbaji ulioanza nao safari ya uimbaji na unawaona kabisa kwamba sasa wameacha, wametulia, ama wapo?
Wapo wengi tu.
Huwa una muda kuwa, kuna huwa unapata muda kumshauri mwenzio kuhusu huduma?
Huwa nawashauri, lakini pia nilichojifunza tu kwamba huduma ni wito pia. Unaweza kumshauri lakini kama sio wito wake, anaona kama unamsumbua tu.
Okay. Sawa sawa. Komando, katika safari yako hii ya huduma ya uimbaji, pengine tuweze kufahamu, iliwahi kufika wakati ukatamani kuacha kuendelea na huduma? Yaani unasikia ndani lakini sio kwamba umeacha. Unasikia kabisa da, mimi ni stop tu muziki.
Iliwahi kufikia kibinadamu.
Okay.
Lakini ndani bado kulikuwa kuna kile kitu kinaitwa kinaendelea kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe nimekuita ili uniimbie.
Sawa sawa.
Lakini kibinadamu ilifikia wakati sasa hata familia tunakaa tunashauriana vipi? Mbona kama yaani, ilikuwa si kuacha, lakini ilikuwa ni kupunguza ile nguvu ambayo tunaweka kwenye huduma ihamie kwenye mambo mengine ya maisha yaende.
Okay. Katika ukuaji wako katika huduma, ukiendelea kuimba, pengine umewahi kuwaza kuwa na shughuli nyingine, yani ukijitoa kwenye muziki. Nafahamu wewe muziki ndo maisha yako. Yani kwamba Komando na shughuli nyingine za kijamii. Umewahi kuwaza ama unazo shughuli nyingine?
Shughuli nyingine zipo.
Oh, yes.
Zipo nje na muziki, japokuwa zinafanana na muziki.
Okay.
Kwa hiyo bado niseme ni shughuli nyingine kwa sababu si uimbaji sasa. Sio uimbaji tena.
Ila ipo kwenye muziki.
Ile inakuwa ipo kwenye muziki.
Okay, sawa. Kuna watu wanakutazama pengine wanaweza kuwa wana fikra za Komando, ana maduka, anafanya biashara, analima, ana mashamba, ana yani kitu fulani cha kukuingizia kipato. Hivyo vitu vipo?
Ya, na biashara ambayo naifanya.
Okay.
Ya, lakini nje na biashara pia na biashara pia ya studio.
Oh yes. Na yenyewe ni biashara.
Na pia ni biashara.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo na biashara.
Hawajawahi kutamani wasanii wa Bongo Flava kuja kurekodi kwenye studio yako?
Wapo wengi tu.
Wanakuambia kabisa tunataka tuje tupige ngoma.
Ya, ndio wapo.
Unaishi nao vipi?
Studio yangu ni ya gospel tu. ni ya nyimbo za Injili, kwa hiyo huwa siruhusu, wanaambia hapana.
Sawa, sawa. Uje kupata tamaa ya kwamba da, naacha hii hela hii?
Hapana. Yani hata kidogo.
Sawa sawa.
Hata kidogo.
Okay, uliwahi kufanya studio ambayo ilikuwa inahusisha wasanii wa Bongo Flava pia?
Yeah.
Kariakoo pale.
Ndio.
Inaitwa
Tyranno Music. Kwa Amiga Tiger.
Sawa. Sasa pale wewe ulikuwa unafanya gospel, wengine wanafanya hivyo, Bongo Flava na nini na nini na nini. Sasa wale washikaji zako kule walikuwa washakuzoea. Hawakusumbui sumbui kwenye Komando Music kweli?
Asilimia kubwa wao ndo wanaonisumbua, wanataka waje Komando Music. Lakini changamoto niliona pale ndio imenifundisha kwamba nikifungua ofisi sitachanganya.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni changamoto sana pale ambapo ametokea mwimbaji wa duniani huko, ametoka kurekodi au ameacha mazingira ambayo sio mazuri. Alafu inatakiwa mtu wa gospel naye aingie arekodi. Kwa kweli kuna changamoto. Ninajua kwa wale wasanii wa Bongo Flava wanaelewa namaanisha nini.
Sawa sawa.
Kila mwimbaji ana mazingira yake. Kuna mwimbaji mwingine kabla hajafanya kitu fulani hawezi kuimba kwenye upande ule wa kwao.
Sawa.
Na kuna vitu vingine wanafanyia mle mle ndani ya studio. Sasa baada ya hapo atokee sasa kwamba sasa ndo gospel naye anataka rekodi. Kwa kweli ndio maana nikasema hapana.
Itakuwa shughuli.
Studio itakuwa ya gospel tu, ya injili tu.
Ndio.
Yes.
Na hata kwenye ufunguzi wake nakumbuka yalipigwa maombi pale. Sasa upiga upako kama ule uje utie mtu amevuta bangi, kanywa pombe.
Ni ngumu.
Alafu wale jamaa bwana, wachola chola ukuta. Au ndo wanatafuta mizuka. Okay, sawa. Komando anajiandalia nyimbo zake ama kuna watu wanakuwa pale wanakuwa, of course idea inatoka kwako, lakini je, kuna watu team wakati unaandaa wimbo wako wowote ule? Ama ni wewe tu?
Ni mimi tu kwa sababu hata hiyo timu yenyewe sina. Kwa hiyo Ni ngumu mtu, unajua mkiwa team una rekodi lakini ndugu zako wako hapo, ndugu zako wako hapo au marafiki zako wako hapo na wote wana kile kitu ambacho wewe unacho.
Ndio.
Anatamani sijui ingekuwaje. Kwa hapo ndio inapotokea sasa nyimbo moja inakuwa ina idea ya watu wengi. Hapo ungepanda hivi, hapo ungeshuka hivi. Kuna sauti nitashindwa kupita, na wewe njoo upite bwana, sitafichwa bwana, watajuaje umepita humu?
Ndio.
Vitu kama hivyo, lakini kwa upande wangu mimi ni ngumu kwa sababu sinaga mambo ya makundi. Si kwamba sitaki makundi, lakini nafikiri Mungu hajaleta hayo makundi.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo kila kitu wanafanya tu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Unapokuwa nje ya nchi ya Tanzania mara kadhaa umekuwa unakwenda Kenya na mataifa mengine.